Mtazamaji, baada ya shughuli ya kuwasajili wabunge wateule kamilika hii leo, sasa wabunge hao watasubiri Rais Uhuru Kenyatta kutangaza tarehe rasmi ya kikao chao cha kwanza katika mabunge ya taifa na seneti, ambapo wanatarajiwa kula kiapo na kuwateua maspika wa bunge na seneti mtawalia.
Mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja imewapendekeza viongozi tofauti tofauti kwa viti hivyo.
Na mwanahabari wetu Melita Oletenges anachambua suala la ushindani uliopo katika kuwinda vyeo hivyo.
Usajili wa wabunge ulikamilika rasmi hii leo, huku hatua inayotarajiwa kufuata ikiwa ni Rais Kenyatta kutangaza kwa siku na eneo la kula kiapo kwa wabunge wateule. Baada ya kula kiapo, wabunge hao wanatarajiwa vilevile kupiga kura katika mabunge ya kitaifa na seneti kuwachagua maspika. Bunge la kitaifa lina jumla ya wabunge 349, huku 12 wakishinda kwa tiketi za wagombea huru na wengine 12 wakitarajiwa kuteuliwa kama wabunge maalum. Kwa mujibu wa katiba, rais anatakiwa kutangaza siku ya kikao cha kwanza cha wabunge hao katika siku 30 baada ya uchaguzi. Hata hivyo, uchaguzi uliahirishwa katika maeneo bunge ya Rongai, Kacheliba, Pokot Kusini na Kitui Mashinani kufuatia mkanganyiko wa karatasi za kupigia kura. Chaguzi hizo zitafanywa Jumatatu Agosti 29. Mrengo wa Azimio la Umoja umempendekeza kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kama spika wa bunge la kitaifa na aliyekuwa spika wa bunge la 10 Kenneth Marende kama spika wa seneti.
Our figures show that we command the National Assembly. Just like I said the last time, the Senate, our competitors are up by one, but the National Assembly we command.
Muungano wa Kenya Kwanza umempendekeza seneta mteule wa Bungoma Moses Masika Wetangula kama spika wa bunge la kitaifa na aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi kama spika wa seneti.
Give me the continued wisdom that I carry so that I lead the National Assembly in partnership with the Senate to make good laws for this country, to bring order and civility to this country.
Mrengo wa Azimio la Umoja una wabunge 162 waliochaguliwa chini ya mrengo huo, huku wabunge 159 wakichaguliwa chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Aidha, kisiasa, huenda muungano wa Kenya Kwanza ukawa na ushawishi zaidi baada ya vyama vya Maendeleo Chapchap, PA na UDM kuunga mkono muungano huo. Melita Oletenges, NTV.